Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islamu pamoja na ndugu zetu wa Kristo, kama alivyokwisha zungumza mwenyekiti wa hadhara hii, kijana wetu Ali au maarufu hupendelea kumwita Ali Kadogo, amenisimamisha mbele yenu kwa kusudio la kuleta mada ambayo tunakusudia kuzungumzia mtume anayeitwa Isa bin Maryam kwa upande wetu sisi Waislamu, na Wakristo wanamwita Yesu. Kama nilivyokuwa nimetangulia kusema katika mjadala wa mara ya kwanza tarehe 26 mwezi wa 7 katika ukumbi huu huu na sehemu hii hii, ni kwamba Wakristo ukimzungumzia Nabii Musa, Wakristo huwa hawajisikii tatizo, na vile vile ukimzungumzia Daudi hawajisikii tatizo. Sasa ukitaka kutafuta tatizo la wao muweze kukaa nao kujadiliana, basi mguse Yesu. Ukimgusa Yesu, kila Mkristo huwa hajisikii vizuri. Wao huwa wanaamini kwamba Yesu anawahusu wao. Wao Wakristo wanaamini kuwa Yesu anawahusu wao. Kumbe kwa bahati mbaya hawa Wakristo wameshindwa kuelewa kwamba Yesu, sisi Waislamu tuna haki zaidi kuliko wao. Maana yake sisi tunaelewa mpaka babu yake na tunakubaliana na tunajua kuwa Yesu, yani Isa bin Maryam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, na vile vile alikuwa Muislamu mwenzetu, hakuwa Mkristo. Sasa tatizo walilonalo, hawajui kuna kitu kuamini na kufuata, halafu kuna kitu kuamini bila kufuata. Kama ilivyo leo hapa Tanzania, Watanzania wote tunaamini kwamba Mwai Kibaki ni rais wa Kenya, lakini hatumfuati kwa sababu sio rais wetu, lakini tunaamini hilo kuwa ni rais. Na vile vile tunaamini kwamba Mheshimiwa William Benjamin Mkapa alikuwa rais wa Tanzania, lakini kwa kuwa kipindi chake kimepita, sasa hivi sio rais wetu, bali rais wetu kwa wakati huu ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekataa kuwa huyu sio rais wetu, watu itabidi tuweze kumjadili. Sasa kitu ambacho nataka kuzungumzia ni kwamba Isa, yani Yesu, Mwenyezi Mungu alimleta hapa duniani awe mtume kwa wana wa Israeli, sio watu wengine, ni wana wa Israeli peke yake. Na haya si kwamba nayatoa kichwani mwangu, bali ni ufunuo aliofunuliwa Nabii Muhammad kupitia ndani ya kitabu kitukufu ambacho hakijatiwa mkono na binadamu yoyote mpaka leo hii, nacho si kingine isipokuwa ni Qur'an. Wapi maneno haya tunaanza kuyapata? Katika sura ya 3 anzia aya ya 45 mpaka aya ya 49. Nini Mwenyezi Mungu anaelezea habari za mtume huyu?
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Subiri. Maneno haya mazuri kabisa hayakupinda. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni. Kwa nini imekuja kauli ya kumbukeni? Maana yake mimi na wewe hatukuwepo wakati anazaliwa mtume huyu. Sasa tunakumbushwa. Kumbukeni pale waliposema malaika wanamwambia Bi Mariam, hakika Mwenyezi Mungu anakupa Njema wewe Bi Mariam ya kumzaa mtoto pasi na kuingiliwa na mwanaume yoyote, bali kwa neno litakalotamkwa na Mwenyezi Mungu, na mtoto mwenyewe jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Angalia Qur'ani inavyotanguliza, inatanguliza cheo halafu jina. Cheo ni Masihi au sifa, yani mti wa mafuta. Jina Isa mwana wa Mariamu. Hii ndiyo Qur'ani inaripoti namna hiyo. Endelea.
Mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Subiri. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba mtoto huyo atakapozaliwa atakuwa miongoni mwa watu walio na heshima, na kisha amepelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyempeleka, sio kajipeleka, amepelekwa. Hii kuonyesha ni kwamba aliyemtuma ni Mungu. Endelea.
Naye Isa atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto, atazungumza maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Mungu anasema huyu Isa bin Mariam akiwa bado mdogo atazungumza na watu maneno ya dini, kisha atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Endelea.
Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hakunigusa? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi huwa.
Sasa kukatokea kidogo mabishano. Bi Mariam akawa analeta ubishi, akasema hivi, inawezekana vipi mimi nikazaa hali ya kuwa mwanaume yeyote hajanigusa mimi? Mwenyezi Mungu akamwambia hivyo unavyosema ni sawa, lakini Mwenyezi Mungu huwa anaumba anavyopenda. Anapolitaka jambo Mwenyezi Mungu huwa hakusanyi madongo akaweka mkono au akafua chuma, la, yeye huwa tu anasema kuwa, inakuwa. Kwa hiyo alisema kuwa Isa bin Mariam ndani ya tumbo la Bi Mariam bila ya mbegu za mume akawa. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati.
Sasa atakapozaliwa huyu mtoto, Mungu kwa sababu yeye ni mtume wa Mungu, sio Mungu, ni mtume wa Mungu, bali Mungu ndio atakayemfundisha kuijua Taurati na atakuwa na elimu, na kisha Mungu atamfundisha kujua Injili. Endelea.
Ataijua Torati na Injili, naye atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Unaona sasa Qur'ani jinsi ilivyo, ni kwamba huyu mtoto atakapozaliwa Mungu kamwandaa maalum awe mtume kwa wana wa Israeli tu. Hii ndiyo Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu akanukuu maneno ya Isa bin Maryam, anamfahamisha mtume wake Nabii Muhammad nini alichokizungumza Mwenyezi Mungu kumkumbusha habari za maneno ya Isa bin Maryam. Naomba unisomee sura ya 61 aya ya 6.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kuwapa habari njema ya mtume atakayekuja baada yangu ambaye jina lake ni Ahmad au Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unaona, kwa hiyo Qur'ani inatuambia habari hizi zinaripotiwa kwamba ni maneno aliyoyazungumza Isa au Yesu. Aliyazungumza, anawaambia Mayahudi, enyi Mayahudi kizazi cha Israeli, mimi Yesu yani Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Wenzetu ukifika ukiwaambia Yesu anasema Yesu mwingine na Isa mwingine. Leo hapa nafikiri ndio mjadala utaishiria hapa hapa. Tutajua je, Yesu ndio Isa hapo baadaye. Kwa hiyo tayari Qur'ani inatuambia kwamba huyu Alipozaliwa aliwaambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Lakini maneno haya tunayapata ndani ya Qur'ani. Je, tunaweza kuyatafuta ndani ya vitabu vilivyotangulia? Qur'ani inatuambia nini? 26:196.
26 ya 196 ndani ya Qur'ani. Na haya yaliyomo ndani ya Qur'ani, na haya yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo pia katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa manabii.
Mwenyezi Mungu anasema na haya yaliyomo ndani ya hii Qur'ani yamo katika vitabu vya manabii wa kale. Kwa hiyo haya maelezo ya kuwa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, kwa mujibu wa aya hii tunaweza kuyapata vile vile katika vitabu vilivyotangulia. Na hiki ndicho tunachotaka tukidhihirishe katika ukumbi huu kwa siku ya leo. Sasa tutaingia katika vitabu hivyo tuangalie, je, vinasema nini na vyenyewe kuhusu Yesu. Naomba unisomee Mika 5:2.
Nawe Bethlehemu Efrata, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Maneno haya yalikuja duniani Yesu hajazaliwa, utabiri huu. Maneno yanasema, nawe Bethlehemu Efrata katika majumbe wa Yuda, huu mdogo kamwe, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Na kweli ukiangalia ukoo wa Yesu umeanzia kwa Yuda. Yesu ni Myuda, anatoka katika zizi la Yuda. Maneno haya yakaja yakarudiwa tena katika Mathayo 2:6.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Unaona, maneno haya yanalingana na yale yaliyosemwa na Mika, yanakuja kuoana na haya yanayopatikana katika kitabu cha Mathayo, kwamba katika mji wa Yuda atazaliwa mtu ambaye kawekwa maalum kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa je, alipozaliwa Yesu nini alichokisema? 10:2 Mathayo kwanza.
Tuanze 15.
Aya, enda 5. Mimi nataka tutaje na wale wanafunzi, basi anzia hapo 5.
Na hao thenashara, Bwana Yesu aliwaagiza akisema, katika nchi ya mataifa msiende, wala mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Israeli. Maneno haya aliyasema Yesu akiwa duniani, hajaondoka, yuko hapa hapa duniani. Anawaagiza wale wanafunzi wake 12. Ukianzia aya ya pili, Yesu alichagua wanafunzi 12, na ipo sababu ya kuchagua wanafunzi 12, tutaangalia huko mbele tunakokwenda. Anawaagiza katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wa Wasamaria ambao wako kando kando ya Israeli msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa akatokea mama mmoja ambaye si Mwisraeli. Nini alichoambiwa na Yesu? Naomba unisomee Mathayo 15:21.
Hayo 15:21 kwa wale wenye kusoma inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Subiri. Huyu alikuwa Yesu mwenyewe. Yesu kachukua wanafunzi wake kenda kando ya Tiro na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile
Huyu ni mwanamke Mkanaani, yuko katika mipaka ya Israeli, wa mipaka ile. Akafanya nini?
akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Huyu mama alipomuona Yesu alimwendea ili kumuomba msaada. Ikawaje?
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu akanyamaza, hakumjibu kitu chochote, alinyamaza kimya tu.
Nao wanafunzi wake wakamwambia, wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, maana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu akajibu akawaambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Maneno haya anayasema Yesu, hajaondoka duniani, na huyu anayemwambia ni mmoja kati ya binadamu. Anamwambia, we mama, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Baadaye mwanafunzi wake mmoja anayeitwa Simoni Petro aliposikia hili, halafu akaja akaunganisha kisa kimoja ambacho Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, akapita tajiri akamwambia, wewe tajiri, ukitaka kupata ufalme wa Mungu viuze vyote unifuate. Yule tajiri akanyongea sana. Sasa wanafunzi wake wakashangaa kama matajiri wananyongea. Yesu akawaambia hivi, itakuwa shida kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni vyepesi zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia hivyo wakaona, kama matajiri sasa hawataokoka, sisi itakuwaje? Ikabidi mwanafunzi wake mmoja aulize swali. Wapi alipouliza? 19 Mathayo 27.
19:27 Mathayo Mtakatifu inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia,
Baada ya maneno yale ya kumkatisha tamaa kwamba matajiri hawataupata ufalme wa Mungu, ndipo Petro akapata wasiwasi, akamuuliza Yesu, akajibu akamwambia nini alichomwambia? Mike inaleta matatizo, mafundi mkae hapo hapo. Ehe.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukapata, hivi tutapata nini basi?
Akamwambia nini? Angalia, sisi tumeacha vyote. Hao walikuwa wana kazi zao, wengine walikuwa watoza ushuru, wengine walikuwa wanauza kuni, wengine walikuwa wanafanya biashara. Baada ya maneno haya wakapata wasiwasi, wakamwambia sisi tumeacha. Ni wakati uliopita tumeacha, na wakati huo huo tumeacha vyote, tutapata ni wakati ujao. Tutapata nini basi? Wakati ujao tutapata nini? Ikawaje?
Yesu akawaambia,
Akawaambia nini?
Yesu akawaambia, amin, amin.
Ikabidi Yesu baada ya kuulizwa swali hili, Yesu ikabidi awaambie wale wanafunzi wake.
Yesu akawaambia,
Akawaambia nini?
amin nawaambia, amin nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu, ninyi nanyi. Yesu akajibu akamwambia, amin nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi mkihukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Hili ni swali alilolijibu Yesu baada ya kuulizwa. Anawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia ninyi mlionifuata mimi, atakapoketi, ni wakati ujao, atakapo, wakati ujao, atakapoketi mwana wa Adamu Katika kiti cha utukufu wake kwenye ulimwengu mpya, sio huu ulimwengu mpya, ninyi nanyi wanafunzi wangu 12 mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu makabila 12 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wanafunzi 12 maalum kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Ndio maana alichagua wanafunzi 12 kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Mnyamwezi kama mimi, Muha, Muhaya, Msukuma na makabila mengine ambayo si wana wa Israeli hawana nafasi kwa sababu hawana mwanafunzi atakayewawakilisha kuwaingiza kwenye viti vile 12. Hakuna. Viti viko 12, kabila 12, na kwa bahati mbaya wanafunzi wako 12. Mwanafunzi wa 13 sisi hatuna atakayetupeleka kule kwenye vile viti 12, na nafasi yenyewe kwenye vile viti hatuna kwa sababu viko 12 kulingana na kabila 12. Hili ndilo alilolizungumza Yesu. Sasa twende Ufunuo 21 aya ya 9 haraka haraka.
Ufunuo 21 mstari wa 9 kwa wale wenye kusoma inasema hivi, anasema akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwanakondoo.
Soma upesi.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Jerusalem ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
Subiri. Hii tunaonyeshwa ndiyo pepo yenyewe. Yerusalemu mpya inateremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na muonyeshwaji anaonyeshwa Yohana wa Zebedayo mwaka wa 95 AD katika kisiwa cha Patmo. Kisiwa hicho leo kinaitwa kisiwa cha Cyprus. Maliza.
wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye majina yameandikwa, ambayo ni majina ya kabila 12 za wana wa Israeli.
Ule mji ulikuwa na ukuta mkubwa, kisha una milango 12, na katika ile milango 12 kumeandikwa majina ya kabila 12 za wana wa Israeli. Mji una milango 12 na hii ndio Yerusalemu mpya. Sasa kila kabila itapita kwenye mlango wake. Hapa tunapata mashaka kama Yerusalemu yenyewe ina milango 12, mwanakondoo ni Yesu yumo humo ndani. Sisi wengine ambao si wana wa Israeli, ili tuingie ndani ya hii Yerusalemu mpya ambayo inashuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ili tuingie kwenye Yerusalemu mpya, mlango wetu wa 13 unapatikana wapi ndani ya Biblia, ili na sisi tuwe na sehemu kwa Yesu? Hoja yetu ni hapo. Mwenyekiti, nawasilisha hoja, mlango wetu wa 13, ndugu zetu waje watuonyeshe kwenye Yerusalemu mpya unapatikana wapi ndani ya Biblia. Wabillahi taufik, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.